Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kutangamana ili kufanikisha ukuaji wa taifa mwaka huu wa 2016. Akizungumza kwenye hotuba ya mwaka mpya kwa taifa, Rais Kenyatta aligusia baadhi ya mafanikio ambayo taifa limepiga na hata akabashiria ufanisi zaidi katika sekta nyingi katika mwaka huu wa 2016.
To listen to each other. We must learn to talk to one another and not talk at one another.
Kauli ya Rais Uhuru Kenyatta iliyoashiria kwamba endapo kuna matatizo yanayoizonga serikali ya Jubilee, basi viongozi wanastahili kuyazungumzia wala sio kurushiana cheche za maneno makali. Katika hotuba ya kufunga mwaka, Rais Kenyatta aligusia mafanikio yaliyoafikiwa nchini katika sekta mbalimbali mwaka 2015.
What is normal today? Electricity, pollution, security system improvement, digital broadcasting, internet, were figments and desires only a few years ago. This, fellow Kenyans, is how society evolves and transforms.
Rais Kenyatta pia alitangaza baadhi ya mipango ya maendeleo mwaka huu mpya 2016.
In 2016, we will launch the program to build 8,000 kilometers of new tarmac roads. The projects will cover every county in our country. Every county in our country. The first batch, totaling 1,700 kilometers, will be launched this January.
Rais Kenyatta alichukua fursa pia kuwapongeza Wakenya waliowakinga wenzao dhidi ya Al-Shabaab huko Mandera mapema mwezi wa Disemba.
And on behalf of all Kenyans, would like to hail the act of bravery demonstrated by patriotic Kenyans during the recent attack on a bus in Mandera. Through sheer bravery and courage, they were able to save the lives of fellow Kenyans. They truly stood up for Kenya. I salute and congratulate them for their quick and heroic actions.
Kwa upande wake, naibu wa Rais William Ruto amewataka Wakenya kuishi kwa amani na kupendana.
Azimio letu kama Wakenya mwaka huu wa 2016, jameni, tumwamini Mungu, tuwe na imani na tupende taifa letu la Kenya.
Katika swala la mazingira, Rais Kenyatta ametaja ufadhili uliofaidi taifa baada ya mkutano wa mazingira nchini Ufaransa, ambapo serikali ya Uholanzi itaisaidia Kenya na ruzuku ya shilingi bilioni 10, wakati ambapo vita dhidi ya uwindaji haramu vikitatiza uwindaji na kuushusha kwa asilimia 80 mwaka huu. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.